Isabella, balozi na mhamasishaji wa utalii Tanzania. Ninamshukuru Mungu sana siku ya leo niko katika misitu ya Pugu Kazimzumbwi nikiendelea na kazi yangu ya kuwahamasisha Watanzania kuwaonyesha vivutio vya utalii nchini Tanzania ili watu waweze kujenga utamaduni wa utalii.
Karibu katika msitu wa mazingira Pugu Kazimzumbwi. Ni msitu ambao ni msitu wa mazingira asilia ambao una viumbe wachache, lakini kuna maeneo mengi ya kiutalii zaidi. Huu ni msitu wa kiikolojia ambao ni msitu wa natural point, ambako vivutio vingi tunavyoviuza huku vya kiutalii ni sehemu za kupiga picha, sehemu za matembezi, hiking wanasema, sehemu za kupanda mlima, lakini tuna walking safari, mazunguko mirefu kwa watu wanapenda mazoezi, lakini pia tuna sehemu za picnic, tuna sehemu za camping kwa wanaokuja kulala, lakini pia tuna sehemu za stress release point kwa wale ambao unahisi labda umechanganya mambo, umechanganyikiwa, labda umevurugwa na vitu mjini, labda umekasirishwa na mtu. Kuna sehemu za kupumzika huko ambako unaweza ukapunguza stress au ukaondoa stress kabisa.
Namshukuru sana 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 Mungu kwa ajili ya rafiki yangu Precious. Niambie Precious, umejifunza nini katika siku hii ya leo ya utalii? Karibu.
Nimejifunza mambo mengi sana makubwa ambayo hata siwezi nianze wapi kuelezea.
Yeah.
Katika safari ya mwanadamu hakuna kitu ambacho mwanadamu unaweza ukafanya kwa kuiga. Kila kitu mwanadamu unachofanya lazima kitoke ndani ya moyo wako. Madamu Isabella, wewe ni mwanamke shujaa, jasiri ambaye unaweza ukajaribu. Nilikuwa nasikia nini watu wana hike, nilikuwa sielewi nini maana ya kuhike. Leo nimejaribu mwenyewe, lakini nimeishia, sikufika mwisho. Haya maisha ya kuhike au maisha ya mwanadamu sio maisha ya kuigiza. Kuna vitu mwanadamu unafanya ndani ya moyo, sio kama unaigiza. Jamani, Madamu Isabella hafanyi kwa kuigiza, Madamu Isabella hafanyi kwa kukopi mtu, Madamu Isabella hafanyi kwa kulazimishwa, Madamu Isabella hafanyi kwa ajili ya pesa. Mimi hata ungeniwekea pesa pale, kuna uwezekano nisingefika, labda ningeenda kwa kutambaa. Lakini mwenzangu ameenda mpaka mwisho, amefika. Kwa hiyo hichi kitu anachofanya Isabella ni kitu cha mfano wa kuigwa sana katika nchi ya Tanzania, na pia anafanya kitu kinachotoka ndani ya moyo wake. Unapofanya kitu kinachotoka ndani ya moyo wako, unamaliza ile safari.
Karibuni sana msitu wa mazingira asilia Pugu Kazimzumbwi, karibu sana.
Na misitu hii ni utalii tosha ambao utatufanya sisi kama Watanzania tuweze kupata burudani akili zetu, lakini pia tuweze kupumzika na kuweza kukuza uchumi wetu. Asante sana kuweza kumsikiliza mwongoza utalii Felix anayepatikana hapa katika misitu ya Pugu Kazimzumbwi. Karibu sana tuweze kutembelea na kuvitangaza na kuvionyesha vivutio vyetu.